Katika wilaya yetu ya Chato tuna jumla ya walengwa 9726 katika vijiji vyote 115, ambapo kwa siku ya leo tunatarajia kulipa jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 464,616,000 kwa walengwa wote 9726. Lengo kuu la kufuatilia zoezi la malipo ili tuweze kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza wakati wa malipo, pia tuweze kutatua kama kuna malalamiko yoyote yanayotolewa na walengwa wakati huu wa malipo. Pia tunajitahidi kuwaelimisha matumizi mazuri ya fedha wanazozipokea. Walengwa kwa ujumla wamefanya vizuri. Lengo la mradi wa TASAF ni kuboresha hali ya kimaisha waliokuwa nayo hapo awali ili iweze kuwa vizuri, waweze kupiga hatua na waweze kuwa na maendeleo mazuri. Kama tunavyoona, walengwa wengi kwa sasa wameboresha makazi yao, japokuwa wengi wanajikita katika swala zima la ufugaji. Unaweza ukatembelea mlengo unakuta ana mifugo, ana mbuzi 10, ana ng'ombe 5, wamekodisha mashamba. Tunaona hivyo vitu sisi kama serikali ndio vitu tunavyosisitiza. Zile fedha wanazopokea walengwa wazitumie vizuri. Lakini pia kuna swala watoto kwenda shule, na lengo la kufanya huu ufuatiliaji ni kuendelea kuelimisha wale wa kina mama, wa kina baba wanaopokea zile fedha za TASAF wapeleke watoto shule, kwa maana kwamba wawanulie yale mahitaji yote ya muhimu, kwa maana ya madaftari, kalamu, viatu. Sitegemei leo mimi mratibu nimeenda shule ya Busaka nimkute mtoto anaotoka kwenye kaya maskini anakanyaga chini. Hiyo haitopendeza. Lakini kwa wilaya yetu ya Chato tunaona walengwa wengi wanafata zile taratibu zote zinazotolewa na nini na TASAF. Pia tunawasisitiza kwa wale ambao bado hawajui umuhimu wa zile fedha, tunaendelea kutoa elimu kuwasisitiza wasitumie fedha zile kunywea pombe au kufanyia matumizi mengine ambayo hayatakiwi.
Au una mtoto anatakiwa aende kliniki, haumpeleki kliniki. Kwa hiyo kama mtoto haendi kliniki, wanakuja kukupa adhabu huku. Kwa nini umpeleke mtoto kliniki wakati mtoto anatakiwa aende kliniki? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nawaomba kama una watoto wanatakiwa waende shule, hakikisha watoto wanafanya nini? Wanaenda shule. Na kama una mtoto anatakiwa aende kliniki, hakikisha mtoto anafanya nini? Anaenda kliniki. Sasa ikitokea hivyo, wewe huulizi huku nini shida ni nini, au huisomi hii. Wakati huku imeainisha kabisa kwamba huku ni adhabu. Na adhabu inawekwa huku upande wa kulia. Unabaki unaanza kulalamika kwamba nimepewa hela pungufu, wamekula hela yangu, kumbe wewe hela umefanya nini? Umekula mwenyewe.
Hivyo hivyo kuna fomu pia hapa ya kuongeza wanakaya. Yawezekana siku ile tumepita, baadaye mama umebahatika kupata mtoto mwingine, inatakiwa uje kwa wajumbe wa serikali ya kijiji ujaze fomu ya kuingizwa mwanakaya mpya, sawa, ili aweze pia kulipwa. Kingine, ulikuwa na mtoto yuko darasa la 7, amefaulu sasa kwenda sekondari, inatakiwa pia ulete taarifa zake ili ulipwe hela ya mwanafunzi ambaye yuko sekondari, tofauti na ambaye yuko primary. Sawa jamani? Kwa sababu tutakapoenda primary tutamkosa yule mtoto ahudhurii kwa sababu alishamaliza. Sasa je, amemaliza, ameendelea na shule? Kama ameendelea na shule umlete ili upewe malipo ya mwanafunzi ambaye yuko sekondari. Umeelewana? Kwa hiyo usikae tu. Lakini kama kuna mtu amebahatika kufa, Mwenyezi Mungu amemuita, pia mseme tumuondoe. Sio vizuri kuonekana tunalipwa, unalipwa kwa ajili ya mtu fulani, kumbe huyo mtu alishakufa. Ni dhambi. Lakini pia ukiboreka familia, hali ni nzuri kama mama pale, unanyosha mkono pia unasema kwamba mimi TASAF imenisaidia, nina maisha mazuri, naomba niondolewe ili aingie mwingine.
Ninashukuru mpango wa TASAF kwa kuweza kutuwezesha hapa tulipo. Mwanzoni sikuwa na kila kitu, sikuwa na biashara, sikuwa na nini, nilikuwa nimepanga. Kwa hiyo nilikuwa ninaishi maisha magumu. Baada ya kupata ile pesa tukawa tunatunza kidogo kidogo. Baadaye tukapata mtaji kidogo, tukaanza kuanzisha biashara ya bondo. Biashara ya bondo tumeendelea nayo hadi sasa, ikatuwezesha kupata hii nyumba ambayo kwa makadirio ni zaidi ya milioni 30.
Mwanzoni kipindi sijaanza kupokea TASAF, nilikuwa na maisha magumu sana ya kupanga. Na maana hata kulipa kodi ilikuwa ni kazi ngumu. Hela ya kulipa kodi ilikuwa ni kazi. Lakini hadi sasa kupitia TASAF nimepata nyumba yangu mwenyewe na yawezekana na mimi nikapata wapangaji baadaye. Kwa hiyo ninaishukuru sana serikali, Mama Samia, kwa kuweza kutujalia kutuletea huu mpango wa kunusuru kaya maskini.
Kabla sijaingia TASAF nilikuwa na kiwanja, nilikuwa na nyumba yangu ndogo tu ya kuishi. Nilipoanza kuingia TASAF ndivyo nilivyopata mwelekezo wa kupata mwanga wa kujenga kanyumba kangu kadogo kwa kuishi mimi na familia yangu. Naishukuru serikali iendelee kutuwezesha tuboreshe, sababu nyumba sijaiboresha vizuri, ndipo niko kwenye mchakato.
Imeniwezesha kuanzia mwanzoni kipindi ninaishi nilikuwa sina mradi wowote ule, yani wa kuweza kujikizi kwa mahitaji. Nilikuwa nakula kwa mlo mmoja, lakini sasa hivi nakula hadi milo mitatu miwili. Na tangia ninaanza nilikuwa na watoto wanaenda kliniki, lakini sasa hivi mpaka TASAF imeniwezesha watoto sasa hivi mtoto mdogo yuko darasa la 4, alafu mkubwa yuko darasa la 5, wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo na baada ya hapo TASAF iliniwezesha nikawa nimepata uwezo kidogo wa kuweza kujenga hii nyumba kuanzia kwenye msingi hadi nikafikia pale juu, nikaezeka, nikamaliza, lakini mpaka hapo sijapiga lipu ndani na kumaliza labda au sakafu chini na nje. Kwa hiyo ninaendelea kwa mpango wa TASAF. Mwanzoni nilikuwa naishi kwenye nyumba ya tope ambayo baada ya kutoka humo nikajenga nyumba nyingine ya chuma. Kwa hiyo sasa hivi naishi kwa kujivunia kwa mpango wa TASAF.